Tunakushukuru Bwana, jina lako litukuzwe. Kwanza tunakuomba msamaha wa dhambi ambayo tumekutenda, kwa sababu Bwana jina lako linazidi kutukanwa, na maandiko yanasema jina lako linatukanwa kwa sababu ya wale ambao wanaitanishwa na jina hilo. Kristo, tunakuja mbele zako wakati huu tukikuomba msamaha wa dhambi ukapate kutusamehe. Wakati tunapoenda kuangalia kwa uchache kuhusiana na mambo ambayo ni ya makufuru yanayoendelea katika nchi yetu ya Kenya, Kristo, naomba ukapate kuwa pamoja nasi, utulinde, utuhifadhi, ututunze, ili Bwana tukapate kuishi na kudumu katika neno lako. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini, amen. Wapendwa, kuna video ambazo zinaendelea saa hii, zimefika mtandaoni na ninataka kwenda direct kwa point. Kuna hawa ambao wanajiita wasanii, gospel artists, ambao wanafanya jina la Yesu Kristo sasa linaonekana ni kana kwamba ni kitu cha kuchezea. Ni huzuni sana wakati mtu anaposema ni Mkristo, lakini badala ya kuwa Mkristo amekuwa ni mtu wa kudhihaki na kukufuru jina takatifu la Yesu Kristo. Naomba munielewe, maana nimeshindwa kuvumilia kwa hili. Kwa ufupi, jina la Yesu hivi tunapozungumza limekuwa kitu cha kuchezea chezea. Lakini ukikumbuka vizuri maandiko yanasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Hivi sasa wanadamu wamekuwa ni wakutaja bure jina la Yesu Kristo. Kwa ufupi nasema hivi, unaposoma katika vitabu, katika Biblia, utapata kuna namna vile Mungu alivyoelekeza watu wake wafanye ibada. Lakini sasa hivi mambo ya ajabu yametokea. Mfano, hebu sikiza kitabu cha Yeremia. Nisome pale alafu tusaidiane kidogo. Yeremia 5 aya ni ya 30. Inasema hivi: jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Soma kwa muktadha, kwa context ya ili andiko. Jambo la ajabu tena la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Nchi gani? Nchi ya Kenya. Jameni, nchi ya Kenya kwa sasa watu wanacheka. Nchi ya sasa kwa sasa watu wanadhihaki. Kwa nini? Mambo ya ajabu yametokea. Gani? Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Lau kama watu wa Mungu wangechukua nafasi na kukemea maovu ambayo yanafanyika katika nchi ya Kenya na kuyaweka watu wakapate kufahamu na kujua kwamba ni dhambi ambazo zinafanyika za uwazi. Jameni, Mungu angetubariki sana, kwa sababu nchi ya Kenya ndio imehusika pakubwa kutangaza ujumbe wa malaika watatu katika dunia. Watu ukiangalia katika nchi nyingi watu wametulia, lakini nchi ya Kenya ujumbe wa malaika watatu unatembea. Lakini kwa sababu ya uasi ujumbe unazidi kudidimia. Ndio sababu unaona Kenya watu wanaposimama wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Mfano, kuna hawa wasanii ambao wamejitokeza. Mmoja anaitwa Embarambamba. Ninaweka wimbo wake hapa, na siongei kwa chuki, naongea kwa sababu nampenda katika jina la Yesu Kristo. Yeye anasema ni msanii wa nyimbo za Injili, lakini ukiangalia vitu ambavyo anavifanya si nyimbo za yule, si msanii wa nyimbo za Injili kabisa. Tusidanganyane, tusidanganyane. Yule ni mchawi wa usiku.
Kwa sababu ni mtu yupi ambaye anasema anamsifu Bwana, lakini wakati anapoanza kuimba unampata ameparaga juu ya migomba ya mandizi, amepanda kwa tenti juu, amepanda kwa avocado, amepanda kwa dari, eti anamsifu Yesu. Yesu yupi? Hata Yesu atongaredi hawezi kubali asifiwe hivyo, samahani. Lakini huyu anasema kwamba ni staili yake ya kumsifu Bwana. Nitaweka wimbo wake hapa, alafu utaniambia. Wakati tunamaliza nitaweka nyimbo hizo mbili, upate kuziangalia na kujua na kuona mahali tupo, tuko mahali pabaya. Sikiliza vile Mungu anavyokuambia Embarambamba na wale wengine, maana huyo ni mmoja ambaye anasema anamsifu Bwana, lakini katika kumsifu kwake Bwana hayuko aendeshani na neno la Bwana. Sikiliza, nasoma katika kitabu cha Zaburi 69. Zaburi 69 nasoma mstari wake ni wa 12. Mimi nashindwa kushangaa hawa wahubiri hawa ama hawa wanaojiita wasanii wa nyimbo za Injili, hivi huwa mnasoma maandiko? Maana wanasema tunaimba kile kitu kimeandikwa ndani ya maandiko. Hivyo vitu unavyoviimba kweli vimeandikwa ndani ya maandiko? Hata ujiulize. Zaburi 69 aya 12 nasema, waketio langoni unisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Oh, ndizo hizo nyimbo za walevi. Hakuna mtu ambaye ako timamu anasema kwamba yuko na Roho Mtakatifu wa Mungu. Utampata anapomsifu Bwana amepanda juu ya miti, amepanda juu ya anaingia paka kwa matope, eh? Kasoro tu aingie kwa sewage. Yaani amevaa nguo zake nyeupe, nguo safi, lakini ati kwa sababu anamsifu Bwana anaingia kwa mtaro, anaingia kwa matope. Watoto wanapouliza, dadi, si suti yako ulitoa kanayo hapa ikiwa safi ikiwa nzuri tu, kwani kuliendaje? Embarambamba, huo unajibu aje? Huo unajibu aje? Ama nikusema unajua nilikuwa na msifu Bwana, Roho Mtakatifu aliniingia, akakuingia ukakaa katika design kama hii. Jamani, tumuogope Mungu. Unaposema wewe ni mhubiri na unahubiri kwa njia ya uimbaji, tafadhali muogope Mungu. Tafadhali fuata kile Biblia inavyosema. Tafadhali kaa vizuri. Maandiko yanasema nyimbo za walevi unidhihaki. Na ndio sababu kaona Mungu anapowaambia wana wa Israeli walipomkataa Bwana. Sikiliza katika kitabu cha Amos. Andiko hili Waislamu wanalisoma vibaya, lakini leo siko kwa Waislamu. Sikiliza, wanaposoma andiko hili linasema hivi: maana walimkataa Bwana. Kitabu cha Amosi 5 aya yake ni ya 23. Ya 23. Lakini mimi nataka nianzie aya 21 kwenda. Inasema, mimi nazichukia sikukuu zenu na nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Mungu anasema hatapendezwa na makutano yenu ya dini. Hapo unapofanya tunamwimbia Mungu, unapanda juu ya migomba ya mandizi, unaingia kwa mchanga, Mungu hayuko hapo, tusidanganyane. Mungu anasema sitapendezwa na mikutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. 23. Kwa nini Mungu anazungumza maneno anasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikiza sauti za vinanda vyenu. Unataka kuniambia Mungu akiwa mbinguni anafurahia akasema, oh, okay, mwimbaji next ni nani? Ni Embarambamba. Aya, Embarambamba kuja uimbe. Alafu anaanza kuruka vituko. Unadhani Mungu anafurahia na vitu kama hivyo? Hata wale ambao wana shoot Embarambamba wanakuwa na shida, maana wanasema wanaweka kamera. Aya, tunaanza. Go. Wakiangalia hakuna mtu. Ako wapi? Karibu aparage hata apande kwa kamera. Karibu anguke kwa masoma sote. Anafanya makati ili pii. Unamwimbia Mungu gani? Mungu akasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikiza sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Je, sikiliza vile Mungu anasema, je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli? Naam, mtamchukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu mliojifanyizia wenyewe. Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, mwende mbali kupita Dameski, asema Bwana ambaye jina lake ni Mungu wa majeshi.
Mungu anasema ibada kama hizo hatapatikana pale ndani. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na si hiyo hiyo tu. Kuna wimbo mwingine umetokea juzi. Huu mwimbaji ndio kidogo nimesahau jina lake. Lakini pia anatoka maeneo mamoja na Embarambamba kule chini Kisii. Huyu mtu naye amekuwa sasa, sijui hata si mlevi yule, sijui ni kichaa ama nini. Hata naona juzi mkubwa wa Kenya Music Commission alipozungumza kuhusu wimbo huo, Bwana ametokea tena na macho makavu. Na unajua kwa kawaida yeye anakuwa uchi, lakini hiyo siku alitokea amevaa suti. Nikashangaa vipi? Anaimba wimbo anasema Yesu. Hii jambo ni nzito sana hata kutamka, maana nyinyi mnajua. Yaani ni vitu vya ajabu sana. Na anapoimba anaimba huku amefungwa napkin, sijui ni napkin ama ni pampers ile. Alafu anacheza cheza, anarukaruka, anafanya fanya vituko. Hiyo hata video mimi naogopa kuiweka hapa kwa sababu yani ni kitu cha aibu. Lakini wote wanasema wanamwimbia Mungu. Kwa sababu unaona wanaanza kusingizia, wanasema tumchezee Bwana, tumwimbie Bwana kama vile Daudi alimwimbia Bwana mpaka mavazi yakatoka. Mungu akajua kipindi cha mwisho watu watakuja kusingizia Daudi na watakuja kujiwekelea pale. Akaandika hivi Amosi 6 aya yake ni ya 5. Anasema hivi: ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda. Nyimbo za upuzi kama gani? Hiyo ambayo imetrend saa hii. Yesu ni nyandue. Ah, samahani. Sikuwa nataka kutaja. Ni neno mbaya. Yesu kwa kweli, Yesu. Hivi utasema kwamba unamuogopa Yesu? Hivi utasema kwamba unamsifu Yesu? Hivi utasema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako wakati unaimba vitu vya ajabu kama hivi? Na unasema unasoma maandiko. Ni andiko gani limeandika hivyo katika maandiko? Hata kama unaanza kujustify, unataka kupamba mambo ati tu, sisi sasa, yani unaona sisi tukiwa wajinga, sisi sasa tuamini katika mawazo yetu ulikuwa unamaanisha sijui upate mimba ya wokovu gani? Gani? Wewe unaona Yesu ako pale anafurahia na huyo wimbo. Maandiko anasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi, maana huo wimbo mimi siwezi nikauita wimbo wa kumsifu Yesu. Ni wimbo wa upuzi, ni wimbo wa walevi. Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Ninyi mnao kunywa divai katika mabakuli na kujipaka marhamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Yaani hata kama ameimba wimbo kama huo, ukimwambia Bwana hii kitu umefanya ni kibaya, anasema hapana, achana na mimi, mimi namsifu Yesu wangu. Mimi nataka nikwambie, Yesu anakasirishwa na hizo nyimbo. Yesu afurahiki na hizo nyimbo. Tupige magoti. Huyo wimbo tutaweka tu kama audio. Piga magoti, mulilie Mungu akusamee. Hata kama ni kutafuta hela kwa YouTube, tafuta kwa njia nyingine, lakini si kwa njia ya kulikufuru na kulitukana jina tukufu la Yesu Kristo. Si kwa njia hiyo. Hiyo mimi ni Mkristo kama wewe vile unavyosema ni Mkristo, lakini siwezi kubaliana na wewe katika hiyo. Ati sasa to support local artists, sasa to support mtumishi wa Mungu gani? Hata wewe angalia mtumishi wa Mungu gani? Mimi naongea maana ninajua hawa wasanii watapata video hii, ninajua. Mimi nataka kuwasihi kwa jina tukufu la Yesu Kristo, pigeni magoti, mumulilie Mungu, mumuombe Mungu awasamehe, kwa sababu vitendo ama nyimbo ambazo mnazoziimba, kwanza wimbo huu wa pili ni wimbo wa makufuru, tena ni wimbo wa kutukana jina tukufu la Yesu Kristo. Mpendo, usikubali kwamba ghadhabu ya Yesu ikupate. Mpendo, usikubali kwamba Yesu akasirike kwa sababu yako. Usikubali. Maandiko yanasema katika sehemu nyingine, heri kujipata katika mikono ya simba aliye na njaa kuliko kujipata katika mikono ya Mungu na hasira yake. Sijui utapitia wapi, sijui utaangalia njia gani. Mulilie Mungu akuongoze, mulilie Mungu akusamehe, mulilie Mungu akuokoe.
ili ghadhabu yake isije ikakupata. Mimi nakusihi, maana unasema ni Mkristo kama mimi, nakusihi tu kwa jina la Yesu Kristo, piga magoti hata kuanzia sasa, mlilie Yesu. Yesu ni mwaminifu na atakusikiliza. Yesu ni mwaminifu na atakusamehe dhambi zako. Mkubali Yesu. Okoka, batizwa ndani ya maji mengi. Maana usijaribu kuambia watu umeokoka. Okoka, batizwa ndani ya maji mengi, Yesu atakusamehe. Baba, tunalisifu na kulishukuru jina lako. Na umesema katika maandiko amri, ukasema jina lako lisitajwe bure. Lakini ni huzuni mkubwa sana tunapoona kwamba wale ambao wanasema ni wasanii wa muziki wa Injili, industry ambayo imeoza Bwana, watu ambao hawaendanishi na maadili ya maandiko matakatifu ambao ulitupatia. Wanaume katika ministry hii ama industry hii, wanaume wanasuka nywele, wanaume wanatoboa vipuli paka mapua, na wanasema wameokoka, Yesu ni Bwana. Utapata mwanaume amesuka nywele kabisa, malaini zimefunga zimeteremka, anasema anakusifu Bwana. Industry imeoza. Wanawake wanavaa vibaya katika industry hii ambao wanasema wameokoka, Yesu ni Bwana. Wanavaa malongi, mamini skirt, na wanaimba nyimbo ambazo ni za ajabu ajabu, ambazo halizitukuzi jina lako. Bwana, ombi hili ninalilete kwako, kwamba Bwana ukawasamehe dhambi zao wanapokuita. Tumejaribu kuzungumza nao Bwana, ukapate kuwashawishi, wapige magoti wakulilie. Mungu, wewe ni mwaminifu na utawasamehe. Nakulilia Bwana, usije ukafanya jambo katika maisha yao kabla hawajapiga magoti na kukulilia. Lakini japokuwa watakataa, Kristo mwenyewe utajua vile utakavyofanya. Letu ni kuwalete mikononi mwako Bwana, uwasamehe, uwaongoze katika njia ya kweli. Wacha tuone watu ambao wanasema wanakusifu katika gospel industry ya nchi yetu ya Kenya wakilitukuza jina lako kwa kicho na kwa utukufu mwingi. Lakini si vitu hivi ambavyo tunaona vinaendelea. Watu wanaimba nyimbo za baa, watu wanaimba nyimbo za ajabu. Bwana, wasamehe. Kwa pamoja nao, walinde wote. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Ubarikiwe sana.
Sauti yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili.